Habarini za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Daniel Edgar Mkinga, ni katibu mkuu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania, yaani tukimaanisha NETO, Nani as Organization Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kwanza kuitambulisha umoja wetu wa walimu wasio na ajira Tanzania ambao takriban mpaka sasa hivi tuna wanachama ambao wamejisajili kutokana kwenye mifumo yetu inayofikia zaidi ya 10,000. Lakini pia kwa kuanza protocol nimkaribishe makamu mwenyekiti ambaye amesafiri kutoka safarini. Atazungumza vizuri na atajitambulisha na atatambulisha wajumbe, lakini pia atatoa historia fupi ya Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania. Karibu sana.
Asante. Asante katibu wangu. Kwa namna alivyozungumza katibu, nadhani niendelee kuitambulisha Non-Employed Teachers Organization ambayo ikiwa na maana ya walimu wasiokuwa na ajira Tanzania. Kwa majina ninaitwa Agnes Jafet Mpundi, ninatokea Mwanza, pia ni sehemu ya wahanga wa ajira kwa Tanzania. Sasa nataka nielezee nani Employed Teachers Organization ni nini. Huu ni umoja ulioanzishwa maalum kwa ajili ya walimu ambao wamekuwa wakiwa ni wahanga, hawana ajira kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Lakini kabla sijaendelea, nataka nitoe angalizo kwamba tuko hapa sio kwa ajili ya siasa. Hayupo mwanasiasa hata mmoja nyuma yetu. Na kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu sisi ni wasomi na hili janga ni letu sisi. Kwa hiyo tumeona tusimame sisi kama sisi kupaza sauti, ikiwezekana basi hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kusikia na kujua nini atuweze kutusaidia. Kwa hiyo hatupo kisiasa. Hatupo kisiasa kabisa. Nasisitiza hili, hatupo kisiasa. Namna memba walivyopatikana. Tumepataje memba wa hii Non-Employed Teachers Organization, yani NETO? Hapa Tanzania kwa kadri ya kipindi fulani tumekuwa na makundi mbalimbali ya walimu ambao hawana ajira katika mitandao ya kijamii ikiwepo WhatsApp. Lakini makundi haya yalikuwa na lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu masomo yaliyojikita hasa kufundishia. Lengo ni kupeana dondoo mbalimbali ambazo zinahusu usaili unaoendelea kufanyika. Makundi haya yanajumuisha walimu wasio na ajira mikoa yote Tanzania. Na ni makundi ambayo yamejikita kwenye masomo. Yapo makundi ambayo yamejikita katika masomo husika bila kujali memba wanatokea wapi. Kwa mfano, tuna grupu linaloitwa Kiswahili Interview, tuna Geography Interview, lakini pia na makundi mengi ambayo yanahusiana na somo husika. Lengo ni kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na somo huku wakiwa wanajiandaa kwenda kwenye usaili. Lakini yapo makundi ambayo yameundwa kimkoa. Kwa mfano, tuna Ajira Coach Morogoro, kuna Interview Mara, kuna Songwe Region. Ni sehemu na mikoa yote ya Tanzania, ni kwa namna ambavyo watu wanatoka kila mahali. Kwa hiyo kulingana na interview zetu zinavyopatikana, walikuwa watu tunatamani tuwe tunakutana sehemu husika kulingana na mikoa ambayo tunaenda kufanyia interview. Ndio sababu ya kuundwa kwa hii. Lakini pia yapo makundi ambayo yamejikita kwa ujumla bila kujali somo gani. Bila kujali somo gani, yani kwa ujumla wake. Tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na swala la ualimu na usaili unavyoendelea, lakini bila kujali ni somo lipi ambalo limejikita zaidi. Kwa mfano, tuna Teachers Tanzania Teachers Updates, tuna Teachers Hall General Interview. Hizi ni sehemu ambazo Ni makundi ambayo yalikuwa yapo na yapo mpaka sasa yanaendelea, ambayo upatikanaji wake umepatikana kutokana na sisi wenyewe. Wengine tumejiunga, tumeungwa, tumekuta tunaungwa kwenye yale magrupu na tunakutana na zile mada ambazo zinatuhusu. Sasa hii nimezungumzia namna memba walivyopatikana wa non-employed teachers, wamepatikana kwenye magrupu haya. Sasa waasisi ni wakina nani? Waasisi wa Non-Employed Teachers Organization wametokana na uwepo wa magrupu ambayo ni haya nimeyataja awali, na nadhani tulioanza tulikuwa watu 15 na naweza nikawataja kwa majina. Kuna Joseph Kaeza, huyu ni mwenyekiti. Agnes Mpundi ni mwenyekiti msaidizi. Daniel Edgar ni katibu. Paulo Luchinda ni mjumbe. Yasinta Mcharo mjumbe. Amasha Mwandelile mjumbe. Isaya Daninga mjumbe. Omar Simbambili mjumbe. Jonas Msigwa mjumbe. Juma Ali mjumbe. Lodiga Machumu mjumbe. Elisha Ndahani mjumbe na Crispin Haonga. Hawa ni wajumbe ambao tulikuwa tunashirikiana na ni waasisi wa kutokea kwa hili grupu, kwa maana ya umoja. Hiki sio chama, nadhani mwenzangu kuna wakati kama alijisahau, si chama, ni umoja wa walimu wasiokuwa na ajira. Sasa kwa nini NETO? Kwa nini NETO? Kama kulikuwa kuna haya magrupu mbalimbali, kwa nini tukaamua kuanzisha NETO? Zipo sababu mbalimbali ambazo zimekuwa kwetu ni msingi wa kuweza kuona kuna umuhimu wa kuanzisha NETO. Zifuatazo ni sababu hizo. Sababu ya kwanza ni sintofahamu iliyopo kwa wahitimu wasiokuwa na ajira kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Tumekuwa tukijiuliza ndani ya makundi yale yale ambayo nimeainisha awali, kuna wakati tulikuwa tunajiuliza na hili swala. Kumbuka kwamba kuna muda ambao ajira zilitangazwa, lakini katika kutangazwa kwa ajira hizo tukapewa tarehe za usaili. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, lakini ghafla ikasitishwa zoezi la usaili. Kusitishwa kwa hii zoezi la usaili, bado haya makundi yalikuwa yanaendelea kuwepo kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali na miongozo ambayo tunaweza tukaifuata kwenye usaili. Sasa ndani ya yale makundi tuliendelea kujadili kwa nini serikali imeweka limbikizo kubwa la watu wanaotakiwa kuajiliwa mtaani, na ukiangalia asilimia kubwa ni walimu. Sababu mbalimbali zilitokea, lakini pia tukawa tunashindwa, tukawa tunajiuliza kwamba tunauanisha kipato au mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 4 na mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 5. Haya tulivyokuwa tukiyajadili na kujiuliza, tukaona kwamba sasa kuna sababu gani ya sisi kuto kupata ajira, kwa sababu kipindi cha Mheshimiwa Kikwete tuliona alikuwa na uwezo wa kuajiri walimu kwa mkupuo na alikuwa anatoa ajira nyingi, lakini ukiangalia mapato yake aliyokuwa anakusanya yalikuwa ni kidogo ukilinganisha na mapato yanayokusanywa wakati huu. Wakati huu mapato yanakusanywa karibuni trilioni, tunafika trilioni 16. Nikiangalia kwenye kumbukumbu naona kwamba Julai mpaka Disemba 2024 tunaona kwamba Tanzania imeweza kukusanya zaidi ya trilioni 16 kwa kila mwezi. Hii ni namna ambako ndani ya miezi 6 imekusanya trilioni 16. Sasa ukiangalia kwa kipindi cha awamu ya Kikwete, ukilinganisha namna ya ukusanyaji wa mapato kwa awamu hii imekuwa ikijitahidi na inakusanya kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa je, sababu zipi zinapelekea kwamba vijana washindwe kuajiliwa ikiwa serikali inapata mapato makubwa, na njia gani alizotumia Mheshimiwa Kikwete kuajiri walimu na kada zingine kwa ujumla wao wakati pato lake alikuwa anapata kidogo? Haya ni maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, lakini tumekuwa hatuna majibu. Kutokana na kukosa majibu, basi tukaona sasa kuna haja ya kuanzisha umoja kwa ajili ya kuweza kuhoji, lakini pia na kupata suluhu ya hili jambo. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni masuala ya usaili ambayo yamekuwa yakifanyika, yamekuwa yakiendelea na sasa bado tunaendelea, hatujahitimisha.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zinatokea na tunazipata, kimsingi zinatuumiza wasailiwa. Changamoto hizi ni kubwa, zimefika hatua zinaathiri mpaka uchumi moja kwa moja wasailiwa ambao ndio wana maisha magumu mtaani, hawana ajira, wanajitafuta kwa kiwango kidogo sana na kupata, lakini wameathiriwa na usaili, wametumia gharama kubwa sana kiasi ambacho wengine wameingia madeni. Sasa ukiangalia utafutaji wetu wa sisi ambao tumekosa ajira mtaani, kwa kweli ni mgumu, ni mgumu mno, kiasi ambacho hata kupata ile shilingi 2000 au shilingi 3000 kwa siku ya kula inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameenda kwenye usaili wakiwa wamechukua madeni kwa watu. Mtu anaendesha pikipiki kwa mfano, amechukua ya kipande, anafanya biashara yake pale, anapeleka hela ya kipande kwa bosi, lakini anaamua kukopa pesa ili aweze kwenda kufanya usaili. Hiyo pesa anatoka pale, lakini akiwa bado hajafanyaje? Hajawa selected. Hichi kitendo kinaumiza wengi, lakini bado si hivyo tu, kuna watu ambao wana biashara zao ndogo ndogo zimekufa kwa sababu ya changamoto hii. Wanakoenda kufanya usaili ni mbali, inatumia gharama kubwa, kwa hiyo imeathiri kwa kiwango kikubwa, hasa walala hoi ambao kwa asilimia kubwa hatuna biashara za msingi ambazo zinaweza tukawa tunafanya tunapata kipato. Lakini hapo hapo kwenye usaili, saikolojia, kisaikolojia tumebia affected sana, kwa sababu ukiangalia kwanza ni watu ambao tumekaa muda mrefu nyumbani toka mwaka 2010, toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Kisaikolojia hatuko sawa, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuwa inasema kwamba ajira hakuna toka mwaka 2015. Sasa kama kulikuwa hakuna taarifa rasmi, tulikuwa tunaahidiwa siku fulani ajira zitatoka, mwezi fulani ajira zitatoka, na sisi tumekuwa wavumilivu vijana. Kimsingi hili swala limekuwa changamoto. Sasa tunavyoletewa kwenye interview alafu tunatumia gharama kubwa na mambo mengine mengi tunayokutana nayo kwenye interview ambayo yataelezwa kulingana na makala ambavyo tumeiandika. Kimsingi saikolojia zetu hazipo sawa vijana. Tunaishi mnatuona, lakini ukweli hazipo sawa. Tumevurugwa. Lakini pia jambo jingine ambalo limesababisha kuwepo kwa hii NETO ni kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli zinatuumiza sana. Zinatuumiza kwa sababu sisi sio watu ambao tuliamua kuvifungia vyeti vyetu makabatini tukifanya shughuli zetu, ila ni serikali tutaka tuwe na subira, tuwe na uvumilivu ili waweze kuweza kujenga uchumi, kutoa wafanyakazi hewa na kuweka miundombinu mbalimbali ambayo kwa sasa wameshafanya. Sasa leo tunakujiwa na kauli nyingine kwamba ni watu ambao hatuna ubora. Hiki kitu kinatuumiza. Kinatuumiza sana kwa sababu wazazi wetu wametumia gharama kubwa sana mpaka kufika mahali tulipo. Mpaka sasa wengine bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu waliuza viwanja ili sisi tuweze kusoma. Lakini mbali na hivyo, bado walishindwa kujitafuta kwa ajili ya maisha yao binafsi, wakasaidia watoto wao ambao leo tumesababisha umaskini kwenye familia zetu, kwa maana ya baba na mama pamoja na watu ambao tulikuwa tunawategemea watusaidie. Wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya sisi, lakini bado na sisi tumekosa ajira, tupo nyumbani na tunaendelea kuwa changamoto kwao, kwa sababu bado kuna wakati tunahitaji misaada kwa wazazi. Hatuna maisha. Ukweli ndio huo. Sasa kauli za viongozi ni nini? Kwa mfano, kuna kauli moja hapo katikati imetokea ya Mheshimiwa Mkenda. Hatupo kwa ubaya, tunahitaji tuzungumze ili kama kuna uwezekano serikali ya kutusaidia iangalie namna ya kufanya ili angalau kutoa hili tatizo. Vijana tuko wengi mtaani. Kauli ya Mheshimiwa Mkenda, kuna wakati nilimsikia na wadau wenzangu wamekuwa wakimsikia kauli bungeni kwamba hawa vijana wasiokuwa na ajira watafute namna ya kujiendeleza ili waweze kufanya update za taaluma zao. Kweli hichi kitu kimetuumiza sana. Kimetuumiza kwa sababu maisha tulio nayo hawayajui. Hawajui tuna maisha ya namna gani. Toka tulivyotoka vioni tunaishi katika hali ya kuungaunga, na wengine tumeingia katika familia. Kipato kwa siku kupata shilingi 2000 ni kazi. Tena kazi ngumu sana. Kama mimi niliweza, kama sisi wengine tuliweza kusaidiwa na wazazi mpaka form 6, tunaambiwa kabisa na wazazi usipofaulu chuo, kwenda chuo usipofaulu, manake mimi uwezo wa kusomesha sina. Manake faulu upate mkopo serikalini, serikali ikusomeshe. Kweli tumefanya juhudi zetu, lakini kufika mahali tumeenda na wao wametusaidia, wametupa mkopo kama serikali, ni wazi wanaashiria kwamba kuamini kwamba maisha yetu ni magumu.
Na ndio maana waliamua kutusaidia kwa kutupa mikopo na tuendeleze elimu zetu za juu. Sasa leo tupo nyumbani hatuna ajira. Kama hatuna ajira, inakuwaje hii shilingi 2000 tunaipata kwa shida? Tunafanya nini kuweza kupata pato lingine la kuweza kwenda kuendeleza hii taaluma ambazo mheshimiwa anasema tukajiendeleze? Hii pesa tunaipata wapi ikiwa hatupo kwenye mfumo, tupo nje ya mfumo wa ajira? Utafutaji wetu ni mgumu, pesa tunatoa wapi? Ni research wameifanya kweli kuangalia namna hawa waathirika wa ajira wanavyoishi maisha mtaani, ndipo wamekuja na hii kauli, au ni kauli tu imetoka kwa wepesi kwa sababu hafahamu namna ugumu tunaokutana nao na wazazi wetu ambao wametulea kwa shida? Hiki kitu kimeumiza. Lakini bado kuna kauli ambayo imeumiza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kwamba tunaangalia umri, tunaangalia ubora wa mtu katika taaluma yake, amefanyeje usaili, kafanya vizuri, kafanya vibaya. Hatuangalii mtu amekaa muda gani nyumbani. Hiki kitu yani kimeleta sintofahamu kweli, tumevurugika, alafu tumejihisi kama ni watu tuliotengwa, yani kama familia, yani kama serikali imetusaliti. Na katika kutusaliti huku manake imetutupa, ni sawa na kwamba baba na mama wameongozana na mtoto, mtoto amefika sehemu amemwacha, mwanangu kaa hapa subiri, basi tunaenda sehemu hapo tunarudi kukuchukua. Alafu yule mtoto alivyoacha wasirudi kumchukua yule mtoto. Wanaposhindwa kumchukua yule mtoto, yule mtoto achukuliwe na nani? Asaidiwe na nani? Ndivyo serikali ambavyo imetufanya waanga wa ajira. Wao wametusubirisha kutoka 2015 kwamba tunatoa wafanyakazi hewa, lakini tutawaajiri. Leo hii wametuacha. Tumeachwa yani kama vile yani hatuna mwelekeo, tupo tu tumeheng'enya, yani hatuelewi. Nasema kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tupo wengi, hatupo wachache, tupo wengi. Na hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa watu mbalimbali Tanzania nzima. Nasema kero hii serikali tusikie kwamba kutuambia kwamba hakuna uwezekano wa kuajiri kiumri ili hali nyinyi ndio mliotuweka muda mrefu nyumbani, kwa kweli tunashindwa kuelewa. Huenda hii nchi ikawa si yetu, labda ni wakimbizi. Lakini kama ni nchi yetu wenyewe, tumezaliwa ndani ya Tanzania hii, tuna haki. Nchi yetu inaongozwa katika tunasema haki na usawa, misingi ya haki na usawa. Sasa kama misingi ya haki na usawa ndiyo taifa letu linaongoza raia yake katika namna hiyo, je, haki yetu iko wapi? Usawa wetu uko wapi? Kimsingi tumeumia na hizi kauli kwa sababu sio sisi tulioamua kuweka vyetu vyetu makabatini 2015. Tumeambiwa subirini, leo tunaambiwa kwamba hatutaajiri kwa umri, na kweli walifanya hivyo kwa sababu hata ajira zilizokuwa zinatoka ndogo ndogo hawakutumia busara kwamba tuangalie watu waliomaliza muda mrefu, waliajiri randomly, kitu ambacho bado tulikuwa tunaendelea kujiuliza. Sasa vijana tumekuwa wastahimilivu sana, vijana tumekuwa wavumilivu mno na tuna staha, lakini mbali na hivyo ni wazalendo wa nchi yetu, na ndio maana tumekaa kimya. Lakini kukaa kimya haina maana hatujaji, haina maana hatujiulizi, ila tumekuwa wavumilivu tukiamini serikali ipo muda inatoa ajira kwa wote. Lakini kauli ya Mkenda imetutoa kwenye mstari, imetutoa kabisa kiasi ambacho tumekosa matumaini kabisa. Na hii sauti tunatamani imfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio hichi ni cha vijana, lakini vijana sisi sio sisi tu, nyuma yetu kuna wazazi ambao wamehangaika na sisi, wamepambana na sisi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sauti hii inaposikika tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada wa hali ya juu. Sisi sio kundi baya, umoja wetu haujaja kwa visa, umoja wetu umekuja kisomi. Ndio maana hatujahusisha masuala mengine yote ya kisiasa, tumesimama sisi kama sisi, mtusikie na sisi tunasema nini baada ya kusikia mkitusemea. Mnatusemea katika namna ambayo hamna uhalisia wa maisha tunayoishi. Sasa tumeamua tusimame tuseme sisi ili muone ni namna gani maisha tunayoishi tunakutana nayo, na mnapotamka kauli zingine katika sehemu mbalimbali muwe mnakuwa mnaelewa tunaowatamkia wana hali gani ya kimaisha. Sasa katika mazingira hayo, kutokana na hizi sababu, ziko sababu nyingi, lakini za msingi zaidi ni hizi. Sasa kutokana na hivi tumekuwa tumeandaa makala. Hii makala imezungumzia uhalisia halisi wa maisha ya huyu Mtanzania kijana mwalimu ambaye baada ya kumaliza chuo amekaa nyumbani.
Maisha yake halisi ni yepi anayokutana nayo. Lakini mbali na uhalisia huo wa maisha halisi ya huyu kijana, pia kwenye hii makala tumezungumzia swala zima la changamoto ambazo tumekutana nazo. Kimsingi tumesema kwamba sababu ya kuanzisha kwa NETO pia usaili uliokuwa umekuwepo mbele yetu umepelekea tuanzishe huu umoja. Kumbe kuna changamoto ambazo zimekuwa ni nzito, hazibebeki, hatuwezi kuzielezea vizuri, lakini mtuelewe kwa hivyo ambavyo tutakuwa tunaelezea. Kwa hiyo baada ya changamoto pia tuna mapendekezo yetu ambayo tumetamani serikali itusikilize. Itusikilize kwa kiasi kikubwa na kwa umakini mkubwa. Sisi tuna haki kama walivyo na haki watu wengine, kwa sababu wapo miongoni mwa wenzetu ambao walishaajiriwa bila interview, lakini sisi tumeletewa interview. Sasa ujiulize kwamba kitendo cha kukaa nyumbani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023, ile ni interview tosha. Ugumu wa maisha anaokutana nayo kijana ni changamoto. Sasa kama ndivyo, leo hii tunapewa nafasi ya kuingia kwenye usaili, ili wapo wenzetu ambao waliingia kwenye ajira bila usaili na tumemaliza nao mwaka mmoja, tumemaliza nao masomo yanayofanana. Sasa njia ipi ilitumika kumwangalia yule kama ni bora na kumwajiri bila usaili, na njia ipi imetumika kututathmini sisi sio bora na tuingie kwenye usaili? Hili tunakosa majibu. Kwa kupitia makala hii nadhani kuna mapendekezo yatakuwa yanaonyeshwa hapo. Nimkaribishe mwenyekiti, katibu wangu asome makala iliyoandaliwa na Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira Tanzania. Asante.
Asante mwalimu na makamu mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania. Nafikiri ameeleza kwa ufasaha zaidi juu ya mwanzo wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania. Ifuatayo nitasoma ni makala ambayo tumeandika walimu wasio na ajira Tanzania. Kama ambavyo tumesema idadi ni zaidi ya watu 10,000, na tumechukua changamoto mbalimbali kutoka kwa watu wetu ambao tuna magrupu zaidi ya 11 ya WhatsApp. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua mawazo, tukaandika waraka, tumewafikishia viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, lakini pia tumemfikishia naibu katibu mkuu Dr. Biteko, lakini pia tumejaribu kutafuta email ya Ikulu, tumeituma. Kwa hiyo nitasoma kile ambacho tunatamani Mheshimiwa Rais kimfikie, Wizara ya Elimu ifikie, na Sekretarieti ya Wizara ya Ajira pia iweze kuwafikia. Nitasoma kama ifuatavyo. Ombi la wahitimu wa walimu vyuo mbalimbali nchini kati ya mwaka 2015 mpaka 2023 kwa serikali. Ndugu viongozi wetu wa taifa pendwa na huru la Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Sisi ni wahitimu wa kada ya walimu kutoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini kati ya mwaka 2015 mpaka 2023. Tuna umoja wetu kupitia mitandao ya kijamii unaojulikana kama Non-Employed Teachers Organization, yaani NETO. Tunaomba kutumia fursa hii kufikisha maombi yetu juu ya usaili wa walimu unaoendelea ili kupata walimu wenye vigezo kwa mujibu wa Sekretarieti ya Ajira Tanzania. Makala hii ina vipengele vitano ambavyo ni: cha kwanza, shukurani; cha pili, uhalisia wa wahitimu; cha tatu, changamoto za usahili; cha nne, mapendekezo yetu; cha tano ni hitimisho ya huu waraka. Tunaanza na shukurani. Ndugu waheshimiwa viongozi wetu wote mnaoliongoza taifa letu, kwanza tuwape pole na hongera kwa majukumu mazito ya kulitumikia taifa letu la Tanzania. Kwa upekee pia tunaishukuru serikali kwa kutukumbuka walimu kwa kutupatia nafasi za ajira katika awamu hii. Ikumbuke ni kwa muda mrefu ajira za walimu zilisitishwa tangu walimu walipoajiriwa mwaka 2014 kwa utaratibu uliokuwepo na uliozoeleka kuajiri wahitimu wote wa kada ya walimu kwa mkupuo, tofauti na huu utaratibu mpya wa kufanyiwa usahili. Tunaamini ilikuwa kwa maslahi ya taifa hasa ili kutekeleza vipaumbele vinavyoweza kulifanya taifa letu kusonga mbele kimaendeleo. Hiyo ilikuwa ni shukurani. Tunaenda kwenye uhalisia wa sisi wahitimu tulioko mtaani tangu mwaka 2015. Viongozi wetu, tunaomba mpate picha ya uhalisia wa sisi wahitimu hawa kabla na baada ya kuhitimu mafunzo yao ya ualimu hapa Tanzania. Cha kwanza, uhalisia wa kwanza. Watumishi wa kada hii tunaandaliwa maalum kutumika katika shule za serikali. Tunafundishwa kutekeleza mtaala wa elimu ambao serikali kupitia Wizara ya Elimu imeandaa. Kila tunachosoma ni serikali imeelekeza. Mafunzo yetu yanafanana karibu vyuo vyote Tanzania vinavyozalisha walimu. Cha pili, mafunzo haya hayana msingi wowote wa mtu kujiajiri. Pamoja na hatua za kuhitimu kada ya walimu, mafunzo haya hayatuandai kujiajiri, tofauti na kuitumikia Wizara ya Elimu. Cha tatu, kada ya walimu ni moja ya kada yenye watumishi wengi zaidi nchini ukilinganisha na kada zingine. Hii inafanya kuwa na kundi kubwa mtaani ambalo halina cha kufanya. Cha nne, walimu tunatoka katika vyuo ambavyo serikali imeviamini, na kwa sababu kada hii ipo kwa ajili ya taasisi za serikali, vyuo vimepewa muongozo namna ya kumthibitisha mwalimu kabla hajawa muhitimu ili kuingia kutumika. Cha tano, tunapimwa kwa mitihani ya kuandika na mafunzo kwa vitendo na tukathibitishwa kwa kupewa vyeti kuwa tunakidhi vigezo vya kutumika katika shule za nchi yetu. Uhalisia wa sita, kada hii ina watumishi waliokaa bila kuajiriwa tangu mwaka 2015. Hivyo unaweza pata picha ya idadi yao kuwa ni wengi, lakini pia umri wao umesogea sana na kukutana na changamoto nyingi mtaani. Uhalisia wa saba, kada hii ina watumishi wajawazito, wenye watoto wadogo, walemavu, waliofanyiwa upasuaji, wenye magonjwa ya kudumu kama presha na vidonda vya tumbo. Uhalisia wa nane, kada hii wengi wamesoma kwa mikopo ya serikali kutokana na umasikini uliokithiri katika familia zetu, na tuliingia kwa kuwezeshwa na mikopo ya kusomea na imani ya kupata ajira kwa haraka. Uhalisia wa tisa, katika kundi hili kubwa wapo waliojishikiza katika biashara ndogo ndogo ili angalau maisha yaende baada ya kukosa ajira kwa muda mrefu. Uhalisia wa 10, kada hii wengi ni masikini na ni masikini tuliokithiri. Kipato ni kidogo, hivyo hawapaswi kupoteza hata siku moja katika kutafuta kwao. Kufanya hivyo kunapelekea kukosa mlo kwa familia zao kwa kila siku. Uhalisia wa 10 wa wahitimu. Wa 11, wapo waliotumia mitaji yao yote na wengine kukopa na hawajachaguliwa, wameambulia tu hasara. Hili linaongeza umasikini uliokithiri kwa vijana na kuwafanya wakate tamaa ya maisha kabisa. Uhalisia wa 12, kuna wanaotumika katika taasisi binafsi kwa malipo kidogo ili kuendesha maisha yao, ukizingatia wanafamilia na kuna familia ambazo zinawategemea sana. Uhalisia wa 13, kuna wenzetu walipoteza kazi katika sekta binafsi kutokana na kutumia muda mrefu katika usahili. Mbaya zaidi, hawajachaguliwa katika ajira, jambo lililopelekea kuathiri sana saikolojia na kuichukia serikali kwa undani. Uhalisia wa 14 mpaka sasa, kuna wanaojitolea kufundisha mashuleni bila gharama yoyote ili kutunza taaluma yao. Watoto wanafaulu na serikali inafaidika kwa kupandisha ufaulu kupitia hawa walimu wanaojitolea. Uhalisia wa 15, wahitimu wa kada hii wana majonzi makubwa, kwani wanaelewa vizuri kwamba kuwepo kwao mtaani miaka mingi sio kwa mapenzi yao, bali ni kwa sababu ya serikali kuamua kusitisha zoezi la kuajiri kwa mkupuo mnamo mwaka 2015, wakiahidiwa kuwa wanaondoa watumishi hewa, wastaafu na waliofariki ndipo wataajiri. Leo taswira mpya imebadilika na imeibuka, ni kama serikali inawasaliti kwa kuona leo hawana sifa na ubora kama vile walijamulia wao kuweka vyeti kabatini. Hivyo kuwataka wafanye usaili ni kuwadhalilisha. Huo ndo uhalisia ambao wahitimu na walimu wasio na ajira Tanzania tunaokutana nao mtaani. Changamoto za usaili ambao tumekumbana nazo toka mwaka jana 2024 Oktoba, nitazisoma kama zifuatazo. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika utaratibu huu mpya wa zoezi la usaili na Sekretarieti ya Ajira kupitia mfumo wa Ajira Portal. Changamoto ya kwanza, upungufu wa vituo vya usaili Kuwa na kituo kimoja cha usaili kwa mkoa mzima kumeharibu taswira na heshima ya usaili na kuonesha kama ni jambo jepesi, wakati hii ni hatima ya mtu aliyekaa darasani kwa zaidi ya miaka 18 kusomea ualimu. Changamoto ya pili, kukaa muda mrefu katika maeneo ya usaili. Mitihani imekuwa na dakika 40, lakini tunakaa kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 8 mchana. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali ya muda, ukizingatia wanaofanyia hivyo wana majukumu ya kifamilia, huo muda wangeweza kuutumia kutafuta chochote kitu. Changamoto ya tatu, kumekuwa na madhara makubwa kwa watoto, wamama wajawazito na wenye udhaifu mbalimbali katika miili yao. Hii ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kula wakisubiri kukamilisha zoezi la usaili. Pia walemavu wasioona hawakuzingatiwa kabisa, maana mitihani haikuwa katika maandishi ya nukta nundu, bali walitumika utaratibu kuwasomea maswali, kitu ambacho kilikosa haki kwa hawa walemavu. Changamoto ya nne, idadi ya nafasi zilizopo na walioitwa haina uhalisia kabisa. Kwa kuwa nafasi ni chache, kulikuwa na ulazima gani kuwaita watu wengi? Usaili huu umelenga kuwapunguza zaidi ya robo tatu. Huu ni uchaguzi mbaya na matumizi mabaya ya rasilimali na kuwapotezea watu muda. Hakukuwa na haja ya kuita usaili walimu zaidi ya 100,000 huku wanaohitajika ni chini ya 15,000 tu. Changamoto ya tano, ni vigezo gani vinatumika kuandaa mitihani ya usaili, kwa kuwa haina uhalisia na haijasadifu kile anachoenda kukifanya mwalimu darasani. Ukweli hiki sio kigezo cha kumpata mwalimu bora kama serikali inavyodai. Huwezi kumpata mwalimu bora kwa kumpima kwa maswali 25 ndani ya dakika 40. Changamoto ya sita tuliyokutana nayo kwenye usaili. Usaili hauna vigezo na sio wa haki kabisa. Hii ni kwa sababu usaili umehusisha walimu wote kuanzia waliohitimu mwaka 2015 hadi 2023. Hii si haki kumpima mtu aliyekaa mtaani miaka 9 hadi 10 sawa na aliyekaa mwaka mmoja. Pia ikumbuke katika hii miaka 2015 mpaka 23 kuna walioajiriwa bila kupitia usaili. Inakuwaje waliobaki kufanyiwa usaili? Changamoto ya saba, usaili mdogo wa mitihani unahamasisha kuvuja na rushwa. Mitihani inakuja katika vyumba vya mitihani ikiwa wazi. Hii ni rahisi kuvuja na kuhamasisha rushwa pia. Wakati mwingine mitihani imekosewa sana hadi tarehe. Hili ni jambo linatupa mashaka kama walimu tulio mtaani. Changamoto ya nane, kutengwa kwa baadhi ya wasailiwa, wengine kufanyia chumba hiki peke yao na wengine kufanyia kwingine, huku wakidai wale 37 walikuwa ni watu maalum ikiwa hawana ulemavu wa aina yoyote. Hili lilitokea tarehe 1 mwezi wa pili 2025 katika kituo cha usaili Morogoro SUA katika somo la jiografia daraja la 3C. Waliitwa baadhi ya wasailiwa kwa majina yao bila kufuata alphabet na kuwekwa kwenye chumba chao maalum, lakini baada ya watu kulalamika waliamua kuwatoa baadhi na kuwachanganya katika darasa moja, lakini wengine walibaki kule kule. Changamoto ya tisa, kuna mwalimu wa biolojia daraja la 3C alitokea kwenye ajira hata kabla ya usaili wa walimu wa daraja la 3C biolojia, huku ikitolewa taarifa kuwa alikuwa kwenye kanzi data. Je, ni lini walimu waliwahi kufanya usaili na kuingia kwenye kanzi data? Hiki ni kiashiria cha rushwa na udanganyifu. Swala la 10, changamoto ya 10 ambayo tumepitia katika taarifa ya majina ya ajira yaliyotumwa tarehe 11 mwezi wa pili 2025, kuna majina yamejirudia. Hii dalili ya udanganyifu mkubwa. Haiwezekani majina yajirudie wakati hayana uhusiano kabisa. Changamoto ya 11, wasimamizi wa usaili wamekuwa na kauli za kutubeza na kutudhalilisha na wakati mwingine wakitumia lugha za matusi zisizo na staha. Hali hii inachochea maumivu na hasira isiyozuilika kabisa hata kidogo. Wakati mwingine kunaweza kutokea msimamizi hata kupigwa na wasailiwa kama hawataweza kuvumilia tabia za wasimamizi zisizo za kiungwana. Changamoto ya 12, mitihani kuwa na makosa au mapungufu makubwa sana ya kimantiki na kiutungaji. Mfano, Kiswahili kulikuwa na maswali yalikuwa yamekosewa na ufafanuzi wake kutoka kwa wasimamizi ulitofautiana sana katika kila kituo. Lakini pia jiografia daraja la 3C, mtihani haukuwa na jina la somo na haukuwa na uhusiano wowote na somo husika. Ulikuwa ni kama unasaili watu wa falsafa, saikolojia na ushauri nasaha. Na masomo mengine hivyo hivyo yalikuwa na mapungufu sana. Changamoto ya 13, walimu tunadhalilika sana kwa huu mchakato.
Sisi ndio wa kumsisitiza na kumtengeneza mtoto asome. Kuturundika vituoni na mengine ni maeneo ya wanafunzi wanaona kinachoendelea. Ukirudi kumwambia mtoto asome hawezi kukuelewa hata kidogo. Changamoto nyingine, jamii inatuona wote tumefeli usaili, kumbe utaratibu wa serikali ndio mbovu na hakuna alama maalum ya kumtambulisha aliyefaulu. Kila somo alichukua kwa alama tofauti tofauti. Changamoto nyingine, kama serikali imegeuka na kutufanyia hivi, itakuwaje kwa shule na taasisi binafsi zinazohitaji walimu? Huu ni udhaifu wa wazi wa serikali kuwa haina mfumo bora wa kuajiri. Changamoto ya 16, gharama kubwa. Huu usaili unatugharimu sana walimu. Kuna nauli kufika vituoni, chakula na malazi, ukizingatia mkoa mzima na kituo kimoja. Hebu fikiria wale wanaotoka pembezoni mwa mji. Lakini pia ukamilishaji wa mahitaji hasa nakala na viambatanisho vilivyohitajika katika usaili kama barua za utambulisho na viapo. Haya ni changamoto yafuatayo yafanyiwe kazi. Pendekezo la kwanza, kusitisha usaili mara moja kwa kada ya walimu na kutumia utaratibu wa awali. Pendekezo la pili, vyuo vimalize hatua zote za kumthibitisha mwalimu na sio kuthibitishwa baada ya kukaa muda mrefu mtaani. Pendekezo la tatu, kusitisha uzalishaji wa walimu vyuoni hadi waliopo mtaani wapate ajira. Pendekezo la nne, kuzalisha walimu kutokana na mahitaji ili kuwepo na uhakika wa ajira. Pendekezo la tano, kigezo cha mwaka wa kumaliza na umri kitumike kuajiri. Pendekezo la sita, huduma za walimu kujitolea mashuleni zisitishwe ili kubaini uhalisia wa upungufu wa walimu kupitia idadi ya walimu na matokeo ya wanafunzi. Katika hili tunaomba walimu wote wanaojitolea katika shule za serikali watafakari upya jambo hilo, maana limekuwa linatumika sasa kama utumwa kwa mwalimu. Haiwezekani mtu kajitolea zaidi ya miaka 7 na hana ajira, huku serikali ikijinasibu kuongezeka kwa ufaulu unaochangiwa na walimu wa kujitolea wasioheshimika wala kuthaminiwa na serikali. Pendekezo la saba, maombi yote na hatua zote za mwalimu kufikia ajira zibaki online na yasimamiwe na TAMISEMI. Pendekezo letu la saba, ikiwa viongozi wetu mbalimbali ikiwemo baadhi ya mawaziri na wabunge wamesisitiza vijana tujiajiri, tunaomba serikali itupatie mikopo ya masharti nafuu ili tuweze kuendesha shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali. Pendekezo la tisa, umri wa kustaafu upunguzwe ili kuwapa vijana fursa ya kulitumikia taifa lao. Pendekezo la 10, siasa isiwe kipaumbele ama hata kuhusika katika suala la elimu, iachiwe wizara kutafiti na kuleta mabadiliko yenye tija. Pendekezo la 11, kada ya walimu ipandishwe hadhi kimaslahi kwa kuwa mwalimu ndiye asili wa kila mtu. Pendekezo letu la 12, baada ya kufanyiwa usaili watoe semina fupi baada ya kuajiriwa, hasa kwa waliokaa muda mrefu mtaani. Tunaomba serikali iingie makubaliano na taasisi binafsi ikiwemo shule za msingi, sekondari ziajiri walimu na kulipa mishahara iliyokidhi na kuwapa stahiki zote ikiwemo bima za afya na mikopo kama ilivyo kwa shule za serikali. Pendekezo letu la 14, kutokana na mtaala kubadilika, waliopo nyumbani 2015 mpaka 23 wote waajiriwe kwa pamoja, kwani kuendelea kukaa mtaani kunafanya wakose sifa kabisa za kuwa walimu bora wa kuendana na mtaala uliopo sasa. Pendekezo letu la 15, tunasikitika kuona watu waliosomea fani zingine kama fani ya biashara na uchumi kupewa mafunzo ya muda mfupi ili wawe walimu, wakati waliosomea taaluma husika wapo na hawana ajira kabisa. Pendekezo letu la mwisho na la 16, tunaomba waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda atafakari upya kauli zake alizozitoa katika hotuba yake bungeni, maana kauli zake zimekuwa mwiba mkubwa sana kwenye mioyo ya wasomi na kusababisha hasira zisizoweza kuzuilika. Kauli yake mojawapo alisema, hatuwezi kuajiri mwalimu kisa kakaa miaka 10 mtaani. Hii ni kauli haikubaliki, na sisi walimu tusio na ajira na walipa kodi, na yeye anaishi kwa kodi zetu, anapaswa kutuomba radhi hadharani. Tunaomba kuikumbusha serikali kwamba taarifa iliyotolewa na CWT kwenye sherehe za Mei Mosi 2024, taifa lina upungufu wa walimu zaidi ya 270,000. Hivyo suala la kusema kwamba walimu ni wengi kuliko uhitaji, huo ni uongo mkubwa kuwahi kutokea.
Sisi ndio tunaijua hali halisi katika mashule ya umma. Hakuna mtoto wa mbunge wala waziri anayesoma katika shule za umma. Kwa hiyo basi tunaomba serikali ifanye tafiti za kina, kwani uhitaji ni mkubwa kuliko hata sisi tuliopo mtaani. Hitimisho letu kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa viongozi, kwa kuzingatia umuhimu wa walimu katika jamii yoyote, yafaa kupewa kipaumbele katika mazingira yoyote ya utendaji kazi wake. Ikumbukwe, hakuna kiongozi aliyefika mahali alipo bila mwalimu. Hata kiongozi anayetoa amri na kila mmoja anatii, asisahau kuwa kama sisi walimu, hiyo heshima na nguvu alionayo asingepata. Mwalimu ndiyo sababu ya taifa kustawi. Viongozi wazalendo wenye utu na wapigania haki wametengenezwa na walimu. Kuto kumjali mwalimu ni kuendelea kuharibu taifa na hata kupelekea machafuko kwa kukosa vijana wenye utulivu, uvumilivu na kujitambua, waliofunzwa uzalendo na wenye kulipenda taifa. Tunaamini kilio chetu kimepokelewa na kitafanyiwa kazi na majibu tutapata kwa maslahi mapana ya taifa. Tuwatakie utekelezaji mwema na majukumu ya kitaifa. Mungu ibariki Tanzania. Makala hii imeandaliwa na walimu waliohitimu vyuo na vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kati ya mwaka 2015 mpaka 2023 kupitia umoja wao katika mitandao ya kijamii NETO. Huu ndo waraka wa walimu wasio na ajira Tanzania. Tumekusanya mawazo mbalimbali kutoka kwenye vyanzo vyetu mbalimbali vikiwemo kwenye magroup, mitandao ya kijamii na kufomu ujumbe huu ambao uwafikie viongozi ambao tumewataja, akiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema hayo, naomba niwakaribishe wajumbe, nikaribishe makamu mwenyekiti kama analo nyongeza, atakuja mjumbe pia kama atakuwa na la kuongezea. Baada hapo tutaendelea na ratiba yetu ya misimamo yetu na rai zetu kama Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa na mwalimu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania.
Asante. Kama ilivyosikika makala iliyoandaliwa na walimu ambao hawana ajira. Kweli hata mkituangalia namna tunavyozungumza tumesononeka kwa kiasi kikubwa. Pesa nyingi zimepotea za wazazi wetu kutupeleka mashuleni. Lakini wapo ambao wadogo zetu na ndugu zetu sasa hawaoni tamaa ya kusoma. Hawaoni tamaa ya kusoma. Na cha kuambia sisi kama dada zao, kaka zao hatuna. Kwa sababu wanakuja na mantiki kwamba kama leo dada hauna ajira ni miaka mingi sasa, mimi nasoma nafanya nini? Bora niendelee na maisha yangu. Manake tunabadilisha taswira za wadogo zetu na ndugu zetu ambao bado hawajafikia malengo yao, kwa sababu walimu ni jopo kubwa sana ambalo linabeba watu wengi mtaani. Kwa hivyo tunavorundikana sehemu moja kufanya usaili, manake jamii inatutazama na wadogo zetu inafika mahali wanakata tamaa kwa kutuona tunatoka kwenye usaili tukiwa wengi, kwamba sasa kama maisha ya Tanzania kwenye ajira ushindani uko namna hii, kwa nini nifanye hivi? Wapo ambao wamemaliza form 6 hawana kazi na hawajaamua kujiendeleza kwa sababu tu wameona mtazamo wa ajira haupo. Lakini miongoni mwetu nataka niongeze vitu hapo kulingana na makala hii. Kuna maisha ambayo tunaishi mtaani. Sisi kama vijana tuna wanaotutegemea. Wapo ambao wanatutegemea miongoni mwetu, tuna wadogo zetu, wajomba zetu, wengine ni familia yatima, wamelelewa na watu baki tu, kwamba sasa uende ualimu kwa sababu ualimu ni taaluma ambayo inakupatia kazi haraka, kidogo utafikia mahali utajikwamua, na utakapojikwamua utaweza kusaidia na wadogo zako. Familia nyingi tunaishi katika mtindo huo. Sasa kufikia kiwango hicho na kijana kukaa miaka 10 nyumbani, maanake tayari ameshindwa kusaidia watu wengi walioko nyuma yake, ikiwa wadogo zake pamoja na ndugu zake. Wengine wameshindwa kusomeshwa, wamekaa nyumbani. Nini dada hana ajira, manake hela kunisomesha mimi si hana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani familia watoto wengine wameshindwa kufikia ndoto za maisha yao ya kusoma kwa sababu ya kushindwa kusaidiwa na watu ambao walitegemea wakishapata ajira wataweza kuwasaidia. Kwa hiyo limekuwa ni janga.
Lakini sambamba na hilo pia tukiangalia katika misingi ya maisha na uhalisia tulionao ni kwamba wazazi wetu wanahuzunika mno. Mzazi yoyote unayezungumzia swala la elimu kwa kijana, wengine wamekata tamaa, wasema mbona fulani aliuziwa mpaka shamba, mama yake aliuza shamba, lakini mtoto wake mpaka leo hana ajira. Kwa hivyo hakuna sababu ya kukupeleka shule, mwanangu umemaliza la saba, wewe endelea na maisha yako. Tayari kuna namna ambayo mitazamo ya familia zetu imebadilika katika hali ya kujikwamua kutusaidia watoto ili tupate elimu. Hii ni taswira inayoonekana namna gani ambavyo vijana wanavyozidi kuendelea kukaa mtaani, pia kuna shida itazaliwa. Leo hii tunajikuta ni watu ambao ni 200,000 tuko nyumbani. Lakini hawa 200,000 wako ambao hawakuomba kabisa ajira. Wapo ambao walikosa vigezo kwa maana ya kwamba walipoteza vyeti, lakini ni wanataaluma zao, hawakupata nafasi ya kuingia kwenye mfumo wa interview. Sasa vipi tunazungumzia vipi kuhusiana na masuala ya miaka inayofuata? Ongezeko la vijana linakuwa kubwa. Vijana wenye elimu alafu wamekosa ajira, nini kinatokea? Wakina Gaddafi wanaweza wakazaliwa. Leo tumekuwa wastahimilivu ni sisi, lakini wapo ambao watashindwa kuwa wastahimilivu kama sisi, watazalisha vitu vingine. Kwa sisi tunaweza kusema tunajipongeza kwa sababu tumekuwa kimya muda mrefu, nadhani mlikuwa mtujui tunawaza nini, lakini tumenyanyua vinywa vyetu baada ya kugundua kumbe serikali imetuweka pembeni. Angalizo, vijana ni wengi, hatujafanya lolote kwa sasa, hatujaweza kuweka kitu chochote kibaya cha kuhatarisha kwa sababu ya busara na utulivu tulionao na hekima ambayo tunayo tumepata kutoka mashuleni kwetu tunakosoma. Sasa angalizo, tunaomba, hatuhitaji madhara yafanyike kabisa. Tunakoelekea itakuwa ni shida. Vijana wengi wasomi, manake watafanya uhalifu kisomi, manake tayari taaluma anayo, akili anayo, ataiba kisomi, ataua kisomi, atafanya vitu vingi sana kulingana na taaluma yake. Sasa hiki kitu kitakuwa ni kibaya, afu tutaingiza Tanzania kwenye mambo ambayo kimsingi yatakuwa yanatupeleka pabaya, kugeuka kuwa kama watu wa Kongo leo wanakimbizana kimbizana. Tanzania tunasema ni nchi yenye amani, basi amani itunzike kwa kutulea sisi katika misingi ya haki na usawa. 2015 mpaka 2023 tuna haki ya kupata ajira tena bila interview, kwa sababu wapo wenzetu ambao wameshaingia kwenye ajira bila interview. Fikiria 2015 kuna mtu ameajiriwa bila interview mpaka sasa na miaka 10 au 9. Kisheria za mishahara manake anakuwa amepanda madaraja fulani. Yule tayari ameingia kwenye kupanda madaraja, lakini mimi bado hata mwanga wa kupata ajira sina. Hapo tu haki haijatendeka. Lakini katika kuendelea kuvumilia hivyo, tunaambiwa kwamba miaka 10 nyumbani hamstahili kuajiriwa, si bora, tutaangalia wale walio bora. Ubora upi ambao unatumika hapo? Mimi sijaona ubora kwa sababu maswali 25 kakaa mtu miaka 10 kaenda shule, mikiki mikiki ya vyuo, wasomi wanaelewa. Chuoni kuna mikiki mikiki mingi sana, lakini kuna ile miaka 3 ile ambayo tumeifanya, tunakimbizana, tunaenda field, wale watu wanaotufanyia wanaokuja maesesa kutuassess field, ila ni interview tosha, na tunaweza kupata alama zetu za ufundishaji. Kama ni A, maanake umepata A, umeipambania. Kama umepata B, umeipambania. Kama ni C, umeipambania. Manake hawawaamini wale ambao wanatufanyia assessment kwenye field na kutuona kwamba sisi leo hatuna ubora. Hawawaamini wale wanaotufundisha ambao wamewapa dhamana ya kutupa taaluma hii ya ualimu. Ikumbuke kwamba kada ya ualimu ni kada nyeti, isilinganishwe na kada zingine. Ni taaluma nyeti sana ambayo kimsingi isipokaa vizuri inaweza ikaharibu vizazi vyote vinavyotutazama. Mwalimu ni kama baba wa taaluma zingine. Sasa kama ni baba wa taaluma zingine, hata utafutwaji wake unatakiwa uwe makini. Ni bora wakafanya namna ambayo wakaweka mifumo mipya ya kuzalisha walimu katika mikakati migumu huko, waweke mitihani migumu, waweke mipango migumu ambayo mpaka mtu inafikia hatua anasema amefuzu chuo kweli, kapambana. Hapo akienda enda moja kwa moja kwenye ajira. Lakini hili swala linalokuelekea kwa walimu, kwa kweli, japo tutakuwa tuna la kuongea zaidi kama serikali haijatusikiliza katika hili, lakini tunasema ajira kwa mwalimu kumfanyia usaili ni kumdhalilisha yeye binafsi. Lakini pia hata serikali inadhalilika, kwa sababu serikali ina taasisi ambazo zinazalisha hao walimu. Tukizungumzia taasisi binafsi zinafanya usaili kwa walimu. Kwa nini zinafanya usaili kwa walimu? Nafikiri ni kwa sababu haziamini uzalishaji wa serikali.
Kwa walimu ambao wanazalishwa kwenye shule za serikali. Kwa hiyo wanakuja kuwapima ubora kwenye kufundisha. Sasa wanapofanya vile, serikali inataka kuwaaminisha wale ambao wanatufanyia usaili walimu, ndipo tuangie kwenye taasisi zao kufanya kazi. Inawaaminisha lile wanalolifikiria kwamba serikali haina vyuo vinavyozalisha walimu bora. Sasa hapa serikali yenyewe mimi naweza nikasema kwa mtizamo haraka haraka inawezekana yenyewe inajidhihirishia kwamba si bora katika uzalishaji wa walimu na kwamba hawa watu ambao wanatufanyia usaili waendelee kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ukiangalia katika misingi hiyo imetengeneza taswira mpya. Manake huku taasisi binafsi zinatufanya tusithaminike. Ukweli saizi hata unavyoenda kuomba kazi taasisi binafsi kuna shida. Kwanza dharau kibao. Alafu tayari tumeshaonekana kama ni watu tuliotemwa. Not selected ni kitu ambacho kigumu. Na not selected haujui imekuja kwa namna ipi, kwa sababu ukiangalia umepasi kwa alama zile zinazostahili. Sasa kwa kusema haya, yako mengi tutayazungumza. Nadhani ni muombe mwakilishi wetu wa wajumbe wengine aweze kuzungumza kama kuna chochote, tutaendelea. Asante.
Kwa majina naitwa Mlondwa. Mimi ni mwakilishi wa wajumbe kutoka mkoa wa Mbeya. Kwanza nitoe rai kwa serikali isichukulie hichi kikundi ama huu umoja kama ni umoja wa kihuni ama ni wapotoshaji. Ijaribu kuchukulia umoja huu kama ndo jamii halisi ambayo inaakisi maisha ya Watanzania ambao hawana ajira, walimu. Kwa hiyo ijaribu kuchukua mapendekezo na maoni ya umoja huu. Lakini swala la pili, swala la ajira imekuwa ni mwiba mchungu sana kwa walimu. Kwa sababu sekta ya walimu asilimia 99 sekta ya walimu ni familia ambazo inatoka katika wale tunasema ni familia ya watu wa kipato cha chini. Sasa hili janga la ajira limekuwa ni mwiba sana, kwa sababu sisi watoto wa maskini bila connection inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tumeona kwenye interview mtu anakuwa not selected, lakini bado wanaambiwa aende kwenye interview ya pili. Binafsi hicho kitu kimetumiza sana wengine. Lakini kitu cha pili ambacho kimetumiza ni mnafanya mtihani mwaka 2025, lakini ule mtihani umeandikwa mwaka 2024. Na wakati huo Profesa Mkenda anasema anataka kupima ubora wa mwalimu kwa mahitaji ya mwanafunzi wa sasa hivi. Sasa je, unapimeje ubora wa mwalimu kwa mtihani wa mwaka uliopita? Kwa kitu kama hicho ni unfair kabisa. Lakini kitu kingine ni muda wa kufanya mtihani na muda wa kurelease matokeo. Tumefanya mtihani leo watu 28,000, kwa mfano labda kwenye historia watu 28,000 mmefanya mtihani, majibu yanatoka. Unajiuliza wamesaisha kwa kasi ipi, wamemaki kwa kasi ipi? Kwanza watu 28,000 wamefanya mtihani leo, afu kesho majibu yanakuwa released, yani yanatoka. Kwa kitu kama hicho kimetupa maswali mengi sana. Tumehisi kwamba hii mitihani yetu haizingatiwi wala haisahihishwi. Maana yake wanaangalia tu hapa mpaka hapa selected. Kwa Kwa namna hiyo pia tumekuja kugundua kwamba hii mitihani inakuwa haizingatii, kwa sababu unafanya mitihani miwili alafu unapata score ya aina moja. Nimefanya mtihani wa geography nimepata 60. Nikafanya mtihani wa English nikapata 60. Wakati mtihani wa kwanza wa geography ulikuwa ni mgumu. Kwa nikasema fair, so selected. Nikafanya mtihani wa pili, lakini kabla ya kufanya mtihani wa pili nikajiandaa, lakini score ni ile ile. Kwa mwisho wa siku nakuja kugundua kwamba hichi sio kipimo cha kupata mwalimu bora. Nashukuru ndugu wajumbe.
Asante ndugu mwakilishi mjumbe wa walimu wasio na ajira Tanzania kutokea Mbeya. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua ya rai yetu kwa serikali na misimamo yetu. Misimamo yetu inaenda kwa, naomba niwaoneshe kitu kimoja hapa waandishi wa habari. Hii logo yetu. Logo yetu ambayo inasema Nani Employed Teachers Organization. Ajira ni haki yetu. Ajira ni haki yetu. Yaani tafsiri yake ni kwamba ajira ni haki ya kila Mtanzania. Kwa nini tumesema ajira ni haki yetu? Tunakuja na kanuni za serikali ya Tanzania. Nitatumia katiba kidogo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa niwaoneshe kwa nini tunaungana kudai haki, kuitaka haki. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kipengele haki ya kufanya kazi. Sheria ya 1984 ibara 15 kifungu kidogo namba 6 inasema kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanayoifanya. Kila mtu anayefanya kazi anastahili kupata malipo ya haki. Kwa hiyo hapa sisi tupo tunaitaka haki, lakini tumekuja kwa unyonge na unyenyekevu wa hali ya juu. Tunaiomba serikali itupatie haki yetu ya ajira. Nitatoa misimamo ya NETO. Msimamo wa kwanza, tunaiomba serikali iajiri walimu wote kuanzia 2015 mpaka 2024. Hatupingi usaili, bali kwa hawa watu waliopo sasa hivi wapewe ajira bila usaili. Na wakipendekeza swala la usaili, basi wale wanaomaliza vyuo sasa hivi wafanye mtihani wa mwisho, wapewe mtihani mwingine wa usaili ambao unakuwa kama leseni. Wakimaliza wanaenda kwa ajili na ile leseni. Na ikitokea mtu amefeli apewe mwaka mwingine kama ambavyo wanafanywa madaktari. Lakini sio hii ya sasa hivi ya kushtukiza, kwa sababu tayari sisi tuna vyeti. Tuna kila haki ya kutaka ajira kwa serikali na kuiomba ajira kwa serikali, kwa sababu mwaka 2012 Mheshimiwa Kikwete aliajiri vijana zaidi ya 23,000. 2013 aliajiri vijana 23,000. 2014 vivyo hivyo. Tukaambiwa 2015 kwamba kuna mabadiliko yanafanywa. Hivyo hayo mabadiliko yakishafanywa basi tutaajiri tena. Tukaambiwa kwamba mabadiliko yameshafanyika tayari na tupo kwenye uchumi wa bluu, kama ambavyo alisema mheshimiwa na mwalimu makamu mwenyekiti kwamba wanakusanya trilioni nyingi za pesa ndani ya miezi 6 ambavyo kabla wakati wa Kikwete hawakuweza kukusanya. Sasa mnasemaje kwamba nchi haiwezi kuajiri wakati mapato yameshaongezeka? Sasa tunaiomba serikali itupatie ajira bila usahili, kwa sababu usahili huu hauna usawa. Na wakitaka usahili basi waanzie hawa wa 2025 kuendelea, wapewe mtihani wa usahili, wakifaulu wapewe leseni ya kufeli, wapewe cheti cha chuo kikuu au chuo husika, huku wanasubiria mtihani wa usahili mpaka watakapofaulu.
Huo ndio msimamo wetu wa kwanza. Msimamo wetu wa pili na pendekezo letu, tunaiomba serikali kufuatilia sekta binafsi zinazohusisha na masuala ya elimu, nikimaanisha shule binafsi. Serikali ipange mishahara katika kila shule ya Tanzania hii binafsi, kwa sababu haiwezekani mwalimu anapewa mshahara 150,000 alafu ana degree, anapewa mshahara 100,000 alafu ana diploma. Hii haiko sawa. Unakuta shule ina watoto 1200, kila mtoto analipa ada 1,200,000, lakini mwalimu analipwa mshahara 200,000, 300,000, kwa mamilioni zaidi milioni 450 ndani ya miezi mitatu. Mtu binafsi anajimilikisha zile pesa, ila wanaomfanya watoto wafaulu analipa kidogo. Serikali hili hawajaliona. Tunaomba serikali iingilie kwenye sekta binafsi ili watoe mshahara wa degree alipo mshahara huu, wa diploma alipo mshahara huu. Ikishindikana basi wasiajiri hawa sekta binafsi, kwa sababu imekuwa ni chanzo tunanyanyaswa. Kama katiba ambavyo nilisema, inabidi mtu alipwe ujira kutokana na kazi yake. Sasa hili halipo. Kwa serikali tunaiomba ifuatilie hizi sekta binafsi ambavyo inatunyonya sisi walimu, tunaonekana hatuna thamani. Msimamo wetu wa tatu, tunaiomba serikali kama ambavyo alisema Profesa Mkenda, alisema kwamba anataka kufanya interview apate walimu bora ambao wana professional ya walimu iliyokamilika. Nenda sekta binafsi ndugu yangu, fuatilia shule binafsi ambazo ziko Tanzania hii. Katika walimu 20 utapata walimu wenye professional ya ualimu, walimu watatu, wengine wote amesoma uhasibu certificate, amesoma kitu tofauti kabisa na walimu. Alafu walimu wako mtaani. Serikali ifuatilie katika hizi sekta binafsi, iombe kwamba wewe ni mwalimu sawa, tupatie cheti chako, kwa sababu wewe utakuwa una teaching methodology, tuoneshe. Nenda sekta binafsi Tanzania, Tanzania, Tanzania. Watoto maskini ndio tulisoma walimu ili tupate ujira, tulishe na familia zetu. Baba yangu wanatuangalia, wazazi wetu wanatuangalia, wadogo zetu wanatuangalia, lakini imekuwa sivyo. Tulisoma walimu, tulijua. Kwa nini hizi sekta binafsi ziajiri watu ambao sio walimu na serikali ipo? Sasa unasemaje? Unataka hawa, unasema Profesa Mkenda unasema unawaonea huruma watoto kule. Sasa unaoneaje huruma watoto kule wakati wa sekta binafsi walimu wanaofundishwa hata wana professional walimu? Nina ushahidi wa shule fulani ina watoto zaidi ya 1300. Mwalimu mwenye professional walimu, ndugu zangu waandishi wa habari, unakuta ni walimu wawili katika walimu 30. Sasa kwa nini usionee huruma kuanzia kule sekta binafsi ndio uje kwenye sekta za umma? Hii inaumiza, inaumiza. Msimamo wetu mwingine, tunawaomba na kuwataka wana umoja wa NETO, hii wakihusisha na walimu wote wasio na ajira Tanzania, kuacha mara moja kujitolea katika shule za serikali. Kwa nini waache kujitolea katika shule za serikali? Serikali inaona ina walimu wa kutosha, kumbe kuna watu mpo huko mmejitolea, mnalipwa 70,000 na wengine hamlipi chochote kitu. Mnafanya wonderful katika kuwafundisha wanafunzi, wanafaulu vizuri, lakini unakuja unapewa mtihani unaambiwa not selected. Inaumiza. Kwa hiyo walimu ambao tuko mikoani, tuko Dar es Salaam, tuko kila nyanja, tuache kujitolea ili serikali ijue kwamba huu upungufu upo. Nina data kamili hapa, naomba niwasomee, ambayo ilitolewa na CWT. Serikali mpaka sasa hivi ina uhitaji wa walimu 276,257. Hii ni ya mwaka 2024. Tulioomba ajira Tanzania ni 201,000. Kitu ambacho hata tungeajiriwa wote bado kuna watu wengi wangehitaji kuzalishwa. Hii inaumiza. Sasa hivi shule ya msingi tuna walimu 84,700. Wakati huo ilibidi iwe na walimu 174,632. Ukiangalia hapa kuna watu wengi wanahitaji kufill hizi nafasi ambazo ziko shule za sekondari. Lakini pia shule za msingi wapo walimu 175,864, lakini mahitaji ni 362,189. Profesa Mkenda, unatuambiaje walimu hawahitajiki Tanzania? Vyuo vinazalisha walimu wengi.
Kupita mahitaji, wakati data za CWT ziko hapa zinaonyesha, ndugu waandishi habari, hizi hapa, hizi hapa ni wao wametoa, hizi hapa. Sasa tutafumbia macho mpaka lini watoto wa kinyonge? Sisi ni wazazi wetu masikini, masikini sana, wametusomesha kwa shida, kwa shida mno. Mimi leo, hebu fikiria, wameomba watu 201,000 kwenye sekta ya ajira na wamekosa. Haya, 2,000, 201,000. Hebu chukulia mimi nina ndugu zangu nyuma watano tu, na mwingine na ndugu zake nyuma watano tu. Huu mmoja tukaifanya imara, jamani, kila mtu ashike ndugu zake, tunapata watu zaidi ya milioni 15 ambao tunaweza kufanya maamuzi. Sasa serikali, kwa nini tufike huku? Wasomi tumeamua kuungana kupaza sauti zetu kwa utaratibu mzuri. Sisi ni wasomi, tuna njia nyingi sana za kufanya misimamo na tukaona kwamba haki yetu inapatikana, lakini hatutaki kufika huko kwa sababu tunaithamini serikali, tunajua itaweza kusikiliza hili kupitia tu maongezi. Sasa hivi tumeanza hatua mbalimbali kuungana walimu wote Tanzania, kila mwalimu na wazazi wake na walezi wake, tuungane kuwa kitu kimoja, kwa sababu hakuna mzazi wa chama chochote kile atakaye kushangilia akiamini mtoto wake yuko nyumbani hana ajira kwa sababu yako. Hakuna, hakuna mzazi, hakuna mwalimu asiye na ajira atakuwa kwenye chama chako kukushangilia kama hana ajira. Inaumiza, inaumiza. Msimamo wetu mwingine, hawa walimu wakitokea wamejitolea, basi serikali iwe mshahara wa mkataba kama ambavyo wanalipwa walimu wengine wa degree. Kama ni degree alipwe mshahara sawa ule wa degree kwa mkataba, kama wa diploma basi alipwe kwa mkataba kama diploma, ili hawa watu wakidhi mahitaji yao. Wazazi wetu wanatutegemea, tutajitolea bure mpaka lini? Umri unazidi kwenda, tutajitolea bure, inabidi tujenge familia, tujenge uchumi wetu. Kwa hiyo ukijitolea, basi serikali iweze kukulipa kama ambavyo wanalipa wengine. Msimamo wetu mwingine, tunaiomba serikali ipunguze umri wa kustaafu walimu. Sasa hivi ni miaka 60, ipunguze mpaka miaka 50. Tukirudi kwenye lile wazo kwamba serikali inataka vijana ije wajiajiri, tutajiajiri vipi sasa wakati huo wazazi wetu wameshauza mashamba, wameuza mifugo, wametupeleka chuo, tumerudi hatuna kitu. Tuna elimu, mtaji tuko nao sasa ni mawazo tu kichwani. Sasa basi, ili tupate huo mtaji, punguzeni umri wa kustafu. Watu wastaafu kila miaka 50. Wakistaafu kila miaka 50 watakuwa wameshapata mitaji ya wao kujiajiri. Hivyo na sisi tukiingia kwenye mfumo wakati tunafundisha huku tunakusanya mitaji, ili tukifikia miaka 50 pia tunavyostaafu tunakuwa tayari na mtaji wa sisi kujiajiri. Huu utakuwa ni utaratibu mzuri kwa walimu wasio na ajira Tanzania, lakini sio nijiajiri. Ninajiajiri nina nini? Maji ya Kandolo ambayo nauza Kariakoo ndio atanisaidia mimi kufika sehemu ambako taifa natamani nifike? Hapana, hapana, sio kweli. Serikali tunaomba ipunguze umri ili wote tuingie tule hiyo keki ya taifa ambayo wengine wanakula. Kwa ndugu waandishi habari, hizo ndio misimamo yetu, lakini pia rai yetu kwa serikali, ili walimu wote wasio na ajira Tanzania wawe na amani, nikimaanisha kwamba umoja huu tayari unaenda kwa spidi sana Tanzania, kwa spidi sana Tanzania. Tunaomba, sisi sio wa chama chochote, hatuko upande wowote. Sisi tunachopambania ni haki yetu ya kikatiba kutupatia ajira. Kwa kusema hayo, niseme asante sana, lakini pia niwakaribishe kama makamu mwenyekiti ana lolote la kusema, alafu tukaribishe maswali kutoka kwa ninyi ndugu waandishi wa habari. Karibu sana, kama una swali una la kuongezea au turuhusu maswali moja kwa moja.
Nina la kuongezea.
Sawa, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, tunayo mengi sana ambayo Yanaweza akajaa kurasa kwa sababu vingi ambavyo tunakutana navyo, tena vingi mno. Lakini niseme tu kwamba sauti hii imfikie rais wetu mpendwa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kilio cha vijana. Na hawa vijana kumbuke, yeye ni sehemu kama mama, ni sehemu ya wanawake ambao wameweza kubeba mimba na kupata watoto ambao kimsingi msaada mkubwa ni kwa wazazi. Hivyo tukihusisha na familia, vijana ni watoto wa rais. Vijana hawa ni zao la rais. Kwa hivyo mheshimiwa akilitazama hili kwa upekee, vijana tutasaidika kwa kiwango kikubwa. Naongea hivi kwa sababu tumeathirika kwa namna nyingi sana. Tumeathirika kisaikolojia, tumeathirika kiuchumi na mambo mengine mengi sana. Mtu mmoja anaweza kutumia gharama zaidi ya shilingi 300,000 kuanzia prosesi za kufanya application mpaka kufika kwenye usaili. Tuwachukulie watu ambao wanatoka sehemu mbali. Kila mkoa sehemu ni moja tu ya kufanyia usaili. Mtu anatoka sehemu ya mbali vijijini. Kuna watu wanasema kwamba tumetumia nauli 100,000 kwenda na kurudi, hajafika gesti, hajalala. Kwa kawaida tunafanya mitihani wengine mpaka miwili, halafu tarehe zimepandana, zimeachana. Manake mtu ndani ya siku 10 anaweza akakaa sehemu ya tukio la kufanyia usaili. Yule mtu anakaa gesti na wameshajua kwamba saa hizi ni wakati wa kufanya usaili, vyumba vyao kwenye nyumba za wageni wamepandisha 15,000, 20,000 mtu kae gesti. Huyu ni mtoto anayetoka katika familia maskini, lakini pia amechukua hela ya mkopo kule kwamba nikirudi kutoka kwenye usaili nitailipa. Wengine wamewekeza vitu vyao vya thamani kwa watu ili wapate pesa. Wamefika kwenye usaili wametumia gharama kubwa na wamebe not selected. Anafika nyumbani mtu analia, haelewi, familia inataka kula, amekopa pesa, akiangalia ana shughuli ambayo haimuendeshei kipato kikubwa. Wengi wao mitaji yetu unakuta mpaka shilingi 50,000 au 100,000, ambayo haimpi mtu uwezo wa kufanya kiwango kikubwa cha kupata pesa kwa kiwango kikubwa cha kumsaidia afanye vitu vingine. Tayari tumeshaingia kwenye dimbi la maskini, mitaji imekatika kwa sababu ya kutoka kwenye shughuli ya usaili. Hili Tanzania serikali iangalie. Lakini pia nataka kusisitiza jambo moja, kama kweli nchi yetu inaendeshwa au inaongozwa katika misingi ya haki na usawa, wasailiwa kuanzia 2015 mpaka 23 hawajatendewa haki. Sisi msimamo wetu tunasema kumfanyia usaili mwalimu ni kumdhalilisha, lakini hatuwezi jua mitazamo ya hawa jopo gani kwa kiwango gani wamekaa, kwa sababu sisi wametusemea. Waathirika ni sisi, wametusemea wao bila kufanya tafiti, na ndio maana mwingine anakuja kutamka kwamba wajiajiri, hawajui misingi yetu. Hakuna mzazi, kwa 80% saizi ya watoto maskini hawana maeneo ya kurithi, kwa sababu wazazi walishauza yale maeneo ili wasaidike wao kwenye kusoma. Leo hii mtu anakuambia si nenda shamba, kirahisi tu, nenda shamba kalime. Unaenda shamba kwa mtaji upi? Hakuna shamba mtu anakupa bure. Kukodi kuanzia 100,000, 150,000 mpaka 200,000. Maisha mimi maskini na kodi hiyo hela naitoa wapi? Mtaji huo natoa wapi? Tulitazame kwa kina. Kama serikali inaona kwamba kupuuza labda hili hitaji letu au ombi letu kwamba tusimfanyie mwalimu usaili kwa sababu ni kumdhalilisha, atengenezewe mazingira rafiki ya kuweza kumtafuta mwalimu bora. Mwalimu bora hawezi kupatikana kwa maswali ya kuchagulia, maswali 25. Amesoma miaka 3 huyu mtu, alafu anafanyiwa maswali 25. Maswali 25 ambayo hata mtu yeyote anaweza akabeti. Nafumba tu macho na hesabu A B C, jibu ni lipi? Moja itakapofikia 10 ndo hapo hapo. Kama mzimu wako uko vizuri, manake una uwezo wa kupatia maswali yote. Je, huyo mtu atakapopata tutasema ni mwalimu bora? Ndugu waandishi wa habari, hili nalo tulitathmini, tuliangalie. Maswali ya kuchagulia hayampati mwalimu bora. Lakini pia niombe sana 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 ibadilishwe misingi hii tu. Sisi ambao tumekaa muda mrefu tupate ajira zetu, kwa sababu wapo watu ambao wameshakaa nyumbani, wameshaajiriwa, na sisi tumekaa nyumbani muda mrefu. Yaani hilo tu kwanza litendewe haki, kwa sababu niliona kwamba mheshimiwa anazungumzia kwamba tumepata funzo, yani tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa Ghana. Je, tunajifunza kila kitu na chimbuko lake? Je, wenzetu wanafanya hivyo, wanaweka watu miaka 10 nyumbani au miaka 7 nyumbani, ndio wanasema twende, wanawaswaga sasa kama mbuzi, twende tukafanya usaili. Ndivyo wanavyofanya wenzetu, kwa sababu kwanza sisi tumeshtukizwa hili jambo, kama tulivyoshtukizwa kutokuwepo kwa ajira.
Sisi tumeshtukizwa na tumeathirika kisaikolojia kwa sababu hakukuwepo na taarifa ya moja kwa moja ya kwamba ajira hakuna. Lakini bado leo tunashtukizwa, nendeni kwenye nini? Kwenye usaili. Hili kwetu si sawa. Tutasema kwamba hatuna sababu ya kupingana na serikali ikiwa imeamua. Hatujui ni jopo la watu wangapi wamekaa na kulitathmini hili swala, lakini walipambanua kwa kina na waliangalie kwa umakini sana jambo hili. Lakini kwa upande wetu sasa, kama wao wataamua, waangalie kwa miaka inayofuata, wawaandae watu kisaikolojia, mtu ajue kabisa kwamba saa hizi nikimaliza chuo nakutana na usaili. Lakini sio mtu amekaa nyumbani miaka mingapi yote umemkalisha kwamba ajira zipo afu baadaye unamfanyia usaili. Hapana, kwetu sisi hawajatutendea haki kabisa. Hilo ni ombi, tunaomba sana sana tupate haki yetu ya msingi. Hao wenzetu wapewe nini? Wapewe taarifa. Ni hayo tu, asante.
Basi tukaribishe kwa waandishi wa habari wenye maswali ili tuweze kuwajibu ili tumalize mkutano wetu. Kwa yeyote mwenye maswali tunawakaribisha sana. Karibuni sana kwa waandishi wa habari wenye maswali.
Taarifa imeshiba. Taarifa imeshiba. Yaani ina kila kitu.
Taarifa imeshiba na kila kitu. Yeyote mwingine labda hata mwenye kuchombeza, tunajua hatukosi watu ana tayari ameshapata, ana shida anataka aulize sehemu. Karibishe.
Labda tu kufahamu, pamoja na kwamba mliona mnasemewa, mmeshawahi kutafuta platform yoyote ile kukutana labda na waziri kumueleza kuhusiana na hizo kauli anazozitoa au kwa TAMISEMI?
Ndio. Ndio.
Mmeshawahi kufanya kitu na mkaona mmeshindwa?
Sawa, najua ambao mnasikiliza hamjasikia swali. Huu ni mwandishi wa habari Mapunda kutokea Mwananchi. Anauliza kwamba tumeshawahi kutafuta platform yoyote ya serikali kusema kabla hatujafika hapa. Swali lako kaka wangu ni zuri sana. Nitalijibu kama ifuatavyo. Nina evidence hapa kadhaa. Nafikiri kama mtakuwa nayo basi nitaweza kuwasikilizisha hii record ambayo tulimpigia Waziri Mkenda na kumwambia haya yote ambayo tumeyazungumza. Yote. Naomba nafikiri kama iko hapa. Hizi ni sauti ambazo tulimrekodi Profesa Mkenda tukimhoji. Sauti hatasikika vizuri, lakini tuliongea na Profesa Mkenda haya ambayo tumeyazungumza hapa bila kupunguza neno wala kuongeza neno. Yote tulimwambia, lakini alibaki na msimamo wake kama ambavyo alisema bungeni. Kwa hiyo hatukuona msaada wowote ambao tunaweza kuupata kwake, kwa sababu alitujibu kwa misimamo yake ambayo kimsingi alikuwa haina uhalisia wowote na mahitaji yetu sisi watoto wa maskini ambao hatuna ajira mtaani. Lakini pia tulimfikishia makamu waziri mkuu Dr. Biteko, akatujibu kwamba inafanywa kazi. Hivi mpaka leo hii hatujui itajibiwa lini, na hatukupata majibu ndani ya muda ambao tuliweka kumsubiria kwamba itafanyiwaje kazi. Badala yake walikuja tu na taarifa Ajira Portal kutupa taarifa tu na misimamo yao na kuona kwamba tunafanya upotoshaji, kitu ambacho sio sahihi. Tuna taarifa zote kamili ambazo tunazo. Kwa hiyo tulifika huko kote hatukupata msaada wowote. Lakini pia tunawashukuru wengine wote wa Tanzania, wanaharakati, lakini pia watu wengine mbalimbali ambao wameweza kutusemea. Ila tuweke wazi kwamba hatuko upande wote wa chama, sisi ni umoja wa walimu wote wasio na ajira Tanzania. Kwa hiyo tulifika hivyo sehemu husika na hatukupata majibu sahihi. Na ndio maana tumekuja kwa umma wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais itamfikia kwa urahisi zaidi. Inawezekana labda hajapewa taarifa hii na waziri wake au hajapewa taarifa hii na hajui kinachoendelea, lakini kupitia hivi vyombo vya habari itafikisha ujumbe sehemu ambayo inastahili. Nafikiri nimekujibu vizuri kakangu Mapunda.
Naomba niongezee hapo. Swala hili pia, unajua vijana tumepatwa na mwamko sana baada ya mambo mbalimbali kujitokeza.
Kwa hiyo baada ya kuandika hii makala, kuna watu ambao walikuwa wameshashindwa kuwa wavumilivu. Kuna hii makala ilitengenezwa kwa hatua ile ya kwanza kabisa, tukawaomba wadau waweze kuisoma ili tuweze kufanyia marekebisho kidogo, lakini kulingana na namna ambavyo waliona imejitosheleza na walihisi kwamba msemaji kwao hayupo, waliweza kutumia nafasi kila mmoja kwa kiongozi anayemjua akaforward ile makala jinsi ilivyo. Kwa viongozi mbalimbali tunaamini wamepata hizo makala na wapo ambao waliweza kujibu, na hata viongozi wa dini pia tuliwatumia. Nadhani Mheshimiwa Askofu nani yule alitujibu kwamba amezipata makala karibuni, ametumiwa na watu zaidi ya 13. Hivyo anaona kuna sababu ya kuweza kumfikishia rais. Kwa hiyo hili swala si kwamba ni kwamba hatujafikisha katika mifumo rasmi, lakini kwa sababu ni kwamba hatujawa na msemaji wa kutusaidia bungeni mpaka uingie, manake kuna utaratibu wake. Na sisi tumeshasema ni wahanga na tunaishi katika familia duni, hatuna pesa za kuanza kuendesha hivi vitu moja kwa moja vikafika mahali panapotakiwa, lakini tunajua umma upo kwa ajili yetu, vyombo vya habari vipo kwa ajili ya raia, na ndio maana tukaona sehemu sahihi ya kuanzia baada ya kuwafikishia hawa kwa njia ya message, na wengine wameweza kutujibu, hatujui watajibu lini, watatuambia lini, ila wanalifanyia kazi. Tumeona sasa tuje kwa waandishi wa habari, wao kama kisemeo wataweza kutusaidia sauti hii ifike kwa rais. Lakini pia naweza nikasema kwamba ombi letu kwa Rais Samia, popote ujumbe huu unapompata, ajue vijana tunalia. Vijana waathirika, walimu tunalia sana. Kwa hivyo tunatamani sana kabla ya uchaguzi walimu tuwe tumeajiriwa wote. Hiki ni kitu ambacho tunakitamani kwa sababu wazazi wetu huku nyuma, jamani, hawawezi tu kuongea, hawawezi, ila nafika hatua wamechoka. Sasa kama wamechoka, nini kifanyike? Ni kweli rais wetu anafanya vitu vingi vizuri na tumeona viongozi wetu wa kiserikali wakiwa wanamsifia, lakini tunachojua katika ubinadamu, mtu aliyeumbwa binadamu, hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu, kuna kukosea. Tusione shida kuzungumza kwamba bwana, hapa sasa, hapa tungefanya hivi. Hata washauri baba yetu Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, popote pale alipo, tunaamini ni mshauri mzuri sana aliyebaki kwenye taifa letu. Aliangalia hili na akae na mama yetu, afanye namna nzuri zaidi ya kufanya, kwa sababu alijitahidi sana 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 kuwezesha kutoa ajira nyingi kwa mkupuo kwa kipindi chake chote. Alikuwa na mapungufu yake mengi, lakini katika hili alilizingatia. Ajira kwa vijana ni tunu ya taifa ya kwake ambayo anastahili kuipata. Anapokosa kijana kupata ajira, manake umemnyima kula. Hawezi, anapata wapi kula ikiwa amekosa ajira? Yaani anakosa pesa kwa ajili ya kujitafutia kula. Maisha mtaani yamekuwa ni changamoto. Mheshimiwa mstaafu Rais Kikwete, ombi ombi, imefika mahali tunakumbuka hata ile uongozi wako tunaukumbuka vibaya. Tumekuwa tukikusema sana kwenye magrupu yetu. Tusaidie hii sauti imfikie Samia, imfikie, uzungumze naye. Yule ni rais wetu, ni mama yetu, ni baba yetu, ana sababu ya kubadilisha, na yeye ndo msemaji wa mwisho, mtoaji maamuzi. Tunatamani kabla ya uchaguzi, ajira kwa watu 2015 mpaka 2023 wawe wameshapata ajira bila mfumo wa usaili. Kama mnahitaji kuendeleza usaili, waandaeni watu kisaikolojia, sio kwa sisi mnaotushtukiza. Mlikoiga hawafanyi mshitukizo kama mnavyotufanyia sisi. Tuna haki ya kupata ajira bila usaili kwa sababu wapo ambao wameshapata ajira bila usaili. Tumemaliza nao mwaka mmoja, tumefanya nao kozi moja, lakini pia hata umri unaenda kwa sasa miaka 10. Imagine mtu aliyemaliza chuo mwaka 2015 akiwa na miaka 35, leo hii ana miaka 45. Unamchukua tena kwenye usaili, una nia ya kumpa ajira au kumnyima? Na kama unamnyima, akusemee vipi wewe serikali? Azungumze nini? Inafika hatua vijana tunajikuta tunaona sasa tuna chuki ambayo haina msingi, haina maana. Uvumilivu wetu, staa yetu, busara yetu, uzalendo wetu muuzingatie, mtusaidie, mtusaidie, mtusaidie. Tunahitaji kujikwamua, ziko familia nyuma zinatuhitaji tuwasaidie, na tumeshindwa mpaka sasa kwa sababu hatuna namna. Asante.
Sawa, nafikiri kwa kumaliza, ndugu waandishi wa habari, kuna database ambayo sikuitoa hapa. Naomba niwaoneshe hadharani ili tuone kwamba tunachokisema tunasema kitu ambacho kipo, kimetukuta na kinatuumiza. Naomba tuweze kuzoom hapa kwenye hii nakala yetu hii hapa. Hawa ni watu ambao wako selected. Mtihani ulikuwa una maswali 25. Kila swali lilikuwa na max 4. Ukihesabu 4 hauwezi kufika kwenye 74. Haiwezekani. Lazima utafika kwenye 72, utafika ngapi? 76. Sasa wako selected hao 74 wametoka wapi hapa? Hebu tuwaone hapa. Hebu angalieni. Hawa, huyu 74 yuko selected. Hii ukihesabu 4 inafikaje kwenye 74? Wakati ilibidi ije 72, ikitoka 72 ukiongeza 4 inakuja ngapi? Ndugu waandishi habari, inakuja 76. Sasa huyu 74 wametoka wapi hapa? Alafu unatuambia kwamba unataka kupata elimu bora. Kwa hii hawa hii 74 wametoka wapi? Naomba tusome vizuri ili Watanzania wote waone, wajue tunachokisema.
Swali moja lina alama 4.
Swali moja na alama 4 unapataje hii? Hii unapataje? Ndugu zangu, inaumiza. Imefika stage tumesema tumechoka. Yaani umefika stage kwamba hivi jamani, liwalo na liwe.
Tumesahau pia mtihani haukuwa sadifu ndani. Maswali ndani mengine yalikuwa yamekosewa, mengine swali halina majibu kabisa. Swali lililokosewa unauliza, kuna venue ambazo ziliulizwa swali unakuta jibu ndo limekosewa lakini ndo jibu. Wamejaribu kuuliza venue zingine wamepewa masahihisho kwa maana ya kurekebishiwa lile swali, na baada ya kurekebishiwa jibu limepatikana. Venue nyingine na mikoa mingine wanasema walipoulizwa lile swali wameambiwa kwamba huo ndo mtihani. Sasa kwenye kulisahisha hilo swali wametumia njia ipi? Wametoa marks free kwa sababu wapo ambao wamepewa marekebisho kwenye lile swali na wakaliona jibu, wapo ambao hawajapewa marekebisho na hawajaliona jibu. Ni njia ipi imetumika kusahisha lile swali? Lakini pia yako maswali ambayo kadhaa yalikuwa hayana majibu kabisa, hauelewi jibu ni lipi. Na kwa kawaida kwenye utunzi wa mtihani huo huwa inatokea kwamba kama A sio jibu, B sio jibu, C sio jibu, basi D watakwambia yote si majibu. Basi wewe katika akili yako utajua hili jibu la yote sio majibu ndo nini? Ndo jibu. Lakini hakuna majibu ya namna hiyo. Kimsingi ni kwamba kuna baadhi ya maswali hatujui wametumia mbinu ipi kusahisha kwa sababu hayana majibu. Lakini pia na mitihani yenyewe ndani hayana uhalisia. Kwa mfano somo la jiografia, somo la geography tumelifanya ndani pale pale nje, pamoja na kwamba halijaandikwa sio jiografia, watu wamehoji kwamba mbona hili somo juu halijaandikwa geography, nini ambacho kipo? Wanakwambia huu ndo mtihani. Unafunua mtihani ndani unakuta hakuna swali la geography linalohusu hata hili moja, halipo. Isipokuwa tu kuna maswali mengine ambayo hata mwandishi wa habari nikimpa, kama aliweza kupita sehemu fulani anaweza akajibu na akafanikiwa. Kwa kimsingi ni kwamba mitihani ilikuwa haina uhalisia kabisa. Watafute mbinu bora kama wanaona kwamba ni sahihi, lakini njia ambayo wameitumia kwetu sisi sio ya kupatikana kwa mwalimu bora. Otherwise kama kuna watu wameshawaandaa kwa ajili ya kuweza kuwafanyia, manake sisi wengine tumekuwa tumepoteza muda. Kwa tunaomba hili, hatuisemei serikali vibaya, tunaishauri kwa sababu sisi ndo waathirika na wahanga, na hatutamani vijana wafike sehemu mbaya, kwa sababu sisi ndio taifa la nguvu kazi. Hayo tu.
Asanteni jamani, lakini pia huu ni mwanzo. Tunasubiria majibu ya serikali itachukua uamuzi gani kupitia hii press, alafu tutarudi tena. Asanteni na bye bye.